Yeye ni hapa katika
Ya, nashukuru sana kwa ujio wako na timu yako. Nashukuru pia kwa muda ambao watazamaji wameuchukua kwa ajili ya kutusikiliza. Naitwa Violet Mwandenga, ni life coach. Napenda sana kuhamasisha watu, lakini pia ni mwandishi wa vitabu. Niko na mambo mengi nafanya, lakini tuishie hapo kwa leo.
Kwanza napenda kujua historia yako fupi tu kuhusu taaluma hii ambayo kwa Tanzania, lakini
Ya, nashukuru sana kwa hilo swali, linanikumbusha jambo fulani kwamba katika Kiingereza wanasema purpose born out of pain. Mimi nilikuja hapa Marekani mwaka 2019, maisha yakaendelea, baadaye mume wangu akanifuata na watoto 2020, COVID ikahit, mambo yakaenda, maisha yalienda, lakini nani ajuaye ya kesho? Hakuna mtu alijua litakuja. Ni kama ni mambo ambayo yanatokea, mitihani ya maisha. Kwa hiyo mwanaume alivyokuwaiba watoto, alibeba watoto kwa lazima bila ya utayari wangu, akakimbia nao, akarudi nao Mwanza Tanzania, akawarudisha kwenye shule zile zile, na ilinichukua miaka 2 na miezi 4 hivi kupambana kupata watoto mahakamani, mahakama ya wilaya ile Mela, mahakama kuu, mpaka nikapata hiyo kuwa na watoto kabisa, kwamba mahakama imeamuru mimi niwe na watoto kama mama custodian ile, kwamba sasa nilivyopata nikaanza sasa mambo ya uhamiaji sasa na waletaji, kwa sababu mimi mambo yangu ya uraia bado yako kwenye hatua na hatua za Marekani sio kama ni siku moja tu.
Ndio.
Sasa walivyokuja nikasema mimi sitakuwa tu kwenye mambo ya afya tu kwenye kazi zangu za kila siku. Natamani sasa niweze kuwatia moyo na kuwahamasisha watu wengine ambao yawezekana walipitia mambo magumu mbalimbali, sio lazima afanane kama ya kwangu. Na ndio maana nikaamua kuwa life coach, na sio kwamba niliamka tu hivi nilitafakari na kuona hasa wahamiaji wengi, hawa wahamiaji na immigrants, refugees, wahamiaji na wakimbizi wote hao unakuta unaenda kwenye nchi nyingine, mambo mengi yanaleta changamoto, alafu sasa wengine upate tena na mambo ya unyanyasaji wa kijinsia na mambo ya familia.
Ndio.
Kwa hiyo wakiniona mimi sasa kama hivyo, wanapata faraja kwamba kama yule dada alishinda na bado amesimama na ameanzisha biashara, na sisi kumbe anaweza akatutia moyo namna hiyo. Ndio kiini halisi cha mimi kuamua kuwa life coach.
Asante sana madam. Nini maana hali halisi ya life coach kwa watazamaji wetu ambao hawafahamu kitu kama hichi?
Na nashukuru kuuliza hilo swali. Wengi wanauliza kwamba wewe ni kocha wa timu gani? Kwa hiyo inawachanganya wengi. Life coach ni mtu ambaye anakusaidia kama umekwama katika jambo fulani, anakukwamua. Ni kama ana life coach. Naomba watazamaji, wapendwa watazamaji, mjue kuna tofauti kati ya life coach na wale ambao wana saikolojia, ambao wale wanadili na akili kwa kusema ulifanyaje ukiwa mdogo na nini. Life coach wao hawaendi huko chini. Wanasema kwamba kweli ulipitia haya, lakini yale sio lazima kulazimishe wewe uishi kufuatana na yale maathari zilizokupata. Mara nyingi life coaches, yani ambao wanakuja kuwa kama mimi, wengi wamepitia kitu fulani na ndio sasa wanakuwa na uzoefu na vitu na mbinu mbalimbali za kusaidia wateja wao kama ambavyo mimi nipo.
Sasa.
Saizi nina wateja ambao watoto wao wamekuwa kidnapped, ambao watoto wao wameibiwa na nini. Niko na session nyingi tu ya na wamama wa namna hiyo.
Sawa sawa kabisa.
Asante sana kwa ufafanuzi wako kwa hapo kuhusu maana halisi ya hili neno life coach. Kwa mtizamo haraka nimekuelewa kwamba life coach ni kitu ambacho labda kimemkuta mtu katika maeneo fulani ya maisha yake. Labda tuje kidogo tu katika eneo jingine ambalo nini sababu kubwa ya kukufanya kuwa life coach hapa Amerika?
Ya, mimi kwa kweli, yani wito wangu mpaka ndani ni kwa ajili ya wale ambao ni wahamiaji.
Ndio.
Sisemi kwamba Marekani mwingine aliyezaliwa hapa, wapo ambao mimi nafanya nao session ambao wamezaliwa hapa, lakini kikubwa ambacho kinifanya ni kwamba kuna watu ambao wanakuja nchi, tena sio lazima Marekani, hata kama ni Ulaya, nchi nyingine ambayo sio ile ambayo umezaliwa nayo, kwa sababu kuna mambo mengi, cultural shock, mambo mengi, sheria ngeni, kila kitu kingi. Hapo wengine wanakata tamaa ya maisha, baada ya kuingia kwenye msongo wa mawazo, kupata vidonda vya tumbo na nini, unakosa wa kuongea naye. Kwa hiyo mimi kilichonifanya ni kufuatana na mimi nilivyopitia, na nikaona ugumu wake kwamba kuna watu ambao wanaweza kupitia haya mambo wasiwe hata na mtu wa kuongea naye. Na ni kweli niliangalia ni life coach gani ambao anahusiana na hawa watu, hata sikuona.
Asante sana hapo. Ili kuweza kuwa life coach hapa nchini Marekani au sehemu nyingine yoyote, hususan hapa hapa ulipo unapoishi hivi sasa nchini Marekani, taratibu za kisheria zikoje, ili na wewe ulipita njia gani ambazo zikakufanya mpaka ukaweza kufanya shughuli hizi za life coach hapa nchini Marekani?
Ya, nashukuru sana kaka Amini. Kimsingi huwezi ukaanzisha biashara bila kufanya utafiti. Kwa hiyo nilifanya utafiti kwamba okay, kwa hiyo ili niweze kuona nini, masomo gani natakiwa niende vyuo gani na ni sheria zipi.
Yeah.
Nikakuta kwamba life coach haina kama ambavyo mimi ni CNA pia, yani mtu ambaye ni msaidizi wa manesi.
Ndio.
Kwa hiyo unapitia sehemu, unasoma, unafanya hivi, lakini nikakuta life coach ni non-regulatory industry.
Sasa. Sasa
Sasa hapo kwenye Kiswahili ni kwamba ni
ukisema non-regulatory industry una maana gani kwa lugha ya Kiswahili unaweza kuitafsiri vipi?
unajua kawaida kwa sababu kwa Kiswahili ili uwe daktari usome hivi hivi na hivi, upitie hivi, uwe resident, upite hivi na hivi, ndipo utakuwa daktari.
Yeah. Yes, sasa
Kwa mfano ili uwe nursing assistant upitie hivi, ufanye mtihani wa knowledge, ufanye mtihani wa vitendo, ndipo utapata.
vitendo ya. Ndio.
Lakini sasa alafu mimi nikajaribu kuwauliza hata idara ya afya huko, nikawa nauliza kwamba hivi hii ni nini, wakasema hiyo haipo, haipo, yani haipo serikalini, ila ili uwe life coach lazima upitie mafunzo fulani.
Na wewe ulipitia mafunzo hayo katika mpaka ukaweza kuwa na license maalum ya kufundisha hapa nchini Marekani.
Ehe, mimi nilipitia mafunzo. Ehe, ehe, sawa. Sasa hii ile hupati kwenye serikali. Serikali hamna cheti ambacho inakupa kwamba wewe ni life coach kwa sababu ni non-regulatory, lakini kuna vyuo binafsi ambavyo vimeanzisha, wengine ni wiki 2, wengine wiki 3, wengine mwezi.
Yeah.
Mimi nilifanya ambao ni very intensive kwa muda mfupi, wanaitwa Institute Certified Life Coach Institute, Institute of Certified Life Coach.
Yeah. Ambayo ni iko hapa state ya Washington au
Hapana, iko California, ni online tu.
iko California?
Kwa hiyo mimi nilifanya awamu ya kwanza, cheti cha kwanza nikafanya na cheti cha pili.
Ni online. Okay. Ndio, sawa sawa kabisa.
Yeah. Kwa hiyo nilifanya hivyo
Na ni muda gani ambao huo muda unatumia kwa ajili ya kufanya hizi kozi maalum za life coach?
kama nilivyokuambia, ni vyuo binafsi, kwa hiyo kila chuo kinafuatana. Hii institute wao wanafanya kwa siku 3, asubuhi mpaka jioni, uko humo mazoezi na mitihani na homework unafanya.
Ndio.
Kesho tena hivyo hivyo, wanalipia dola 1250.
Sawa sawa.
Hiyo cheti cha kwanza.
Tarudi nyuma kidogo. Najua kwamba umetokea Tanzania na elimu yako umepata Tanzania.
Nilianza mwaka jana kwa sababu watoto wangu waliingia mwezi wa 4, kwa nilipata muda wa tafakari na kufanya utafiti.
Ndio.
Kwa mwezi wa 6 ndipo nikafungua kampuni na nikaanza sasa kujitangaza na kusema jamani, nipo nafanya hivi.
Ndio.
Sasa ina maana mwaka huu ni anniversary ya kwanza, ndio maana mwezi wa 6 tarehe 19
Sasa ni mwezi gani ulianza? Mwezi wa 6 ndio ulipoanza. Labda kabla hujaendelea hapo hapo tu kidogo, nitapenda kutaka kujua katika kuanza kwako hapa Marekani ulianza katika eneo gani? Ni kwa jamii ya wakimbizi ambao hapa wako Marekani, au uliungana na watu wengine ambao mkawa pamoja mkafanya hii shughuli, au ulianza wapi zaidi?
nilianzia mimi mwenyewe hapa, lakini mimi si unajua ninafanya online kwa Zoom, kwa sijui online ni nini, ni kwa njia
Ndio. Online unaweza kusema kwamba ni mafunzo ambayo yanatolewa katika mtandao, Kiswahili cha sasa.
ya mtandao pamoja na kwa njia ya ana kwa ana kama hivi.
Yes. Ndio.
Kwa mimi nikawa naenda kwenye ni mimi mwenyewe. Kwa mimi nilipoanza nikamwambia kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Noni, mwingine anaitwa Lawrence Mwantimwa, ambao nikawa inspire na wao pia ni macoaches. Nikasema hebu jamani, njozi yangu ni hii na hivi ndivyo nafanya.
Ndio sasa.
Kwa wale wakaungana na mimi, tukawa tunaenda kwenye matukio, ni matukio event mbalimbali, tunaenda makanisani, tunaambia jamani.
Na je, hizo event ambazo mlikuwa mnazokwenda zilikuwa zinajumuisha watu wa aina gani?
Wengi wao walikuwa ni wahamiaji.
Wahamiaji.
Unaona, nianza na Wakenya. Wakenya sana, wao wananipokea, wanasikiliza. Lakini kumbuka vile nilikuwa kwenye matatizo yale, sikujichanganya sana na Watanzania. Kwa Watanzania wachache wananijua, sio wengi, kwa sababu nilihitaji privacy kipindi kile nashughulikia mambo ya watoto.
Sawa sawa kabisa.
Yeah, kwa hiyo ilienda hivyo, nimefanya kwa muda wa mwaka mmoja. Kwa hiyo saizi niko na anniversary ambayo nitaifanya vizuri kabisa wiki ijayo kwa ajili ya Women Arising Conference, kwamba at least kampuni yangu inavyotimiza mwaka mmoja niwe na kitu ambacho ni kikubwa ambacho kitaweza kugusa watu wengi.
Asante sana. Tukiendelea kusikiliza vipindi vyetu vya Kidodi Podcast, watazamaji wetu unaendeleza kusubscribe vipindi vyetu katika Kidodi Podcast hapo chini. Tukiwa tunaendelea katika kipindi hiki cha leo cha mahojiano maalum, nitapenda kujua zaidi kidogo changamoto gani ambazo unazipata katika life coach tangu ulipoanza.
Kaka,
Na tukisema changamoto tunachukulia swala la aina gani ya wateja uliokuwa nao katika kazi zako na kesi gani ambazo unazihudumia, wapi umeanza na changamoto hizo umeweza kuzitatua namna gani katika kipindi chako chote cha kuanza kazi tangu.
unajua nini? Kwa sababu mimi niliamua kuwa wahamiaji niwasaidie na nini. Oh, yani wahamiaji niko hapa na nini na nini. Sasa unakuta wanasema Vice ufanye bure na wewe eh?
Yeah.
Unakuta nimefanya, wanafikiri sasa ni bure, kumbe mimi ile ni biashara.
Yeah, sasa.
Hiyo ni changamoto kubwa kubwa. Alafu nyingine ni kwamba watu hawathamini afya ya akili zao.
Sasa.
Yaani kaka, ni changamoto kwa sababu unajua huku kwenye nchi zetu Afrika, umetoka Afghanistan, umetoka wapi, umeona ule ugumu watu waliopitia, wanaona ni pati ya maisha. Lakini kumbe ukija hapa ukaangalia, ukipata mtu ambaye anaweza akatembea na wewe, ni kitu ambacho ni kukufundi, kukuinspire, kukuambia kwamba bwana anatakiwa hivi na hivi.
Yeah, sasa.
Kwa hiyo wengi hawajali, yani hawajali, kwa ndio maana kwani Vai ni nini? Wanasema kweli hiyo kazi Violet tunaofanya ni ya maana sana, umeona? Lakini unakuta kuingia mfukoni kutoa pesa kwa ajili ya upate hizo session unakuta sio sana, labda vile ambavyo magrupu hayo ambayo mimi nitaka nifanye nao labda hawako fine kifedha, sijajua mpaka saizi, lakini hiyo ni moja wapo ya changamoto.
Lakini unahisi kwamba katika kuwasaidia watu wa aina hiyo katika hii swala la life coach, unahisi kwamba kuna aina gani ya watu ambao utaweza kuwasaidia?
Mimi nilivyoona baada ya kuona kimya watu hai, kitu kizuri sana. Kwa hiyo Januari nikaamua kufungua mlango sasa.
Sasa.
Nikasema sasa jamani, sio mtajua kabisa nyewe wakimbizi, wahamiaji, mtajua mimi nipo, lakini nimefungua mlango kwa kila mtu. Kwa hiyo nikawa naangalia mambo ya positive emotion, kwamba zile hisia chanya zinapokujia namna gani ili kuweza kushusha vifo vinavyotokana na kujinyonga, vifo vinavyo watu ambao wanakuwa na msongo wa mawazo na nini.
Sasa.
Kwa hiyo baadaye, unajua unapoanzisha biashara inakuwa namna hii. Baadaye nikasema sasa hao wenzangu na mimi hawa, hebu mimi nitengeneze nini ladder, ngazi.
Ndiyo sasa.
Tengeneze ngazi ambayo mimi nikiishusha waweze kuona kwamba okay, mimi nitakuwa eneo gani. Kwa hiyo ndo maana neno la unique lenyewe ndio likafanya huduma zangu zikae hapo kwa namna ya ngazi.
Na kwa hapa Marekani, kama ulivyosema awali kwamba kuna wakimbizi wa aina mbalimbali, na wewe vile vile unazungumza lugha ya Kiswahili. Tuchukulie kwa upande mmoja tu katika eneo la Afrika ya Mashariki, na umewataja Wakenya ni watu wa mwanzo ambao umeanza nao, na labda unaweza kunieleza tu kwa sababu ulisema kwamba Watanzania bado walikuwa hawajakutambua, ni kidogo mno.
Yeah. Yeah.
Unaweza kunipa tu kidogo katika kipindi chako ulipokuwa unaanza, hususan hawa raia wa Kenya. Je, kuna raia wengine wowote ambao wamekuja kwako ukiachia wa Kenya katika mataifa mengine ya Afrika?
Yes.
Unaweza kunitajia ni nchi ngapi katika bara la Afrika ambao ni wahamiaji hapo?
Wow, ndio.
Kwa sababu hii ni nchi ambayo ni ngeni kwao na wengi kati ya wao wanatoka katika misukosuko aina nyingi ambao wanapita.
Oh, yeah. Sawa.
Na unaweza kunieleza vile vile, je, ni wanawake walikuwa wengi zaidi au wanaume au watoto au watu wa rika gani?
Yeah, ni nchi mbalimbali ambazo ziliguswa na huduma yangu. Wa kwanza akiwa ni Wakenya, kwa hiyo nilifanya na Wakenya, baadhi ya session ya Wakenya, lakini pia Watanzania. Yeah, najua wengi, sio wengi wanafahamu ninachofanya Watanzania, lakini bado wapo ambao walisikia habari yangu, wapo ambao nilifanya nao session na wengine bado naendelea nao hiyo mambo za coaching. Lakini asilimia kubwa ni wa kike, ni wa kiume ni wachache.
Na asante.
Na pia nchi ambazo nimeweza kuzihudumia wananchi wao, kuna Cameroon, kuna Senegal, kuna Gambia.
Ndio.
Yeah, Cameroon, Senegal, Gambia na nchi gani? Burundi, Rwanda, Uganda.
Yeah. Yes. Ndio.
Yeah, ambao hata wamekuja kunitembelea kama kuna sehemu ambao niko labda kwenye event sijui ndo matukio.
Yeah, event kwa Kiswahili cha sasa tunaita ni matukio au yeah.
Yeah, nikiwa kwenye matukio nakuwa na kwenye maonyesho fulani nakuwa mimi na meza yangu, wanakuja wananitembelea. Sasa hapo ndipo natembelewa na wakimbizi wengi kutoka Afghanistan. Mpaka saa hizi niko nao wengi tu ambao watakuja pia kwenye Women Rising Conference. Nchi kama hizo, Indonesia pia wapo ninao. Indonesia, haya, Indonesia ni wahamiaji, wakimbizi kutoka Afghanistan, Turkey, yeah. Naendelea na Wasomali.
Asante sana. Tukiwa tunaendelea na kipindi chetu hapa cha Kidodi Podcast katika mahojiano haya maalumu, nitapenda kujua zaidi vile vile kuhusu lugha ambayo unatumia zaidi katika kutoa life coach yako. Naelewa kwamba wewe ni raia ambaye umezaliwa Tanzania, Kiswahili ni lugha yako, Kiingereza itakuwa ni lugha ya pili, na mataifa mengi umeyataja hapa katika kazi zako kama mataifa ya Afghanistan.
Yep.
Je, unaweza kunieleza kidogo kwa wale ambao hawatumii lugha ya Kiingereza? Je, katika life coach yako unatumia interpretation ya mtu ambaye anatafsiri lugha kwa watu wengine au unaendelea na Kiingereza?
Yeah, na wale ambao walitembelea tovuti yangu pale mwanzo nikaambia jamani, msiwe na wasiwasi, niko na lugha 11 ambazo watapata tafsiri.
Yes.
Kwa hiyo nina hiyo dari ya Afghanistan, ninao wa Indonesia, ninao wa Spanish ambao wanaweza kutranslate, lakini wale ambao wanaweza kusikia Kiingereza haina shida. Yupo Mrwanda ambao kuna wale wa Rwanda wanaongea Kirwanda, kwa hiyo ninaye mtafsiri.
Na French ninaye Mfaransa ambaye anaweza kufanya hivyo na Mwarabu pia. Kwa sababu yale mataifa yote ambayo yana wakimbizi wengi, nikajitahidi nipate interpreter kutoka kila sehemu na Wasomali pia.
Kwa hivyo sasa na hawa interpreter unawarecruit vipi au unawaajiri vipi ili kuweza kuwa pamoja na wewe, na vipi unaweza kuwajua katika kazi zako?
Oh, kwa sababu mimi ni mtu wa watu, sikufichi kaka Amini. Kwa hiyo mimi si unaona mataifa yote hayo.
Sasa
Utaona hata kwenye hii Women Arising Conference kuna Wahindi, kuna watu wa Asia, kuna nini. Kwa hiyo ni vile ambavyo mimi mahusiano yangu mimi na wao, unaona, kwa sababu biashara yoyote bila mahusiano haiwezi kufanyika.
ndio, sasa
Kwa hiyo mimi ni mahusiano, si uhusiani tu na Waafrika wa Tanzania peke yake, hapana. Kwa mfano nina mtu ambaye ni Mjerumani huyo ambaye alikuja huko kipindi cha Nazi, ana miaka zaidi ya 80, ni mama anatoka New York, anaitwa Barbara. Sasa huyo kwamba nilimfahamuje? Kwa mimi nina ile tuseme sijui ni kipaji cha namna ya kufahamiana na watu wa namna mbalimbali. Sasa huyo mama anatoka New York anakuja kutoa speech hapa.
ndio, sasa
Umeona? Kwa hiyo pia ninao hao Wahindi, ninao wa Kenya. Kwa hiyo unaona mimi ni mtu ambaye ni wa watu namna mbalimbali.
asante sana, asante sana. Tukiendelea, nitapenda kujua mafanikio tangu kuanza kazi yako hii, kuna mafanikio gani ambayo umeyapata hususan kwa watu ambao umewahudumia? Kwa sababu nchi ulizozitaja ni nyingi, kuna changamoto hapo nyingi zimejitokeza, hususan kama ulivyoeleza awali kwamba akina mama ndio walikuwa na changamoto nyingi.
Yeah.
Je, kuna mafanikio yoyote au kuna matatizo yoyote so far ambayo unayahisi ya bado unahisi yanaweza kuendelea kutokea?
Mafanikio
Mafanikio yoyote ambayo umeyapata katika kutatua migogoro kutokana na kazi yako ya life coach?
Yeah, mafanikio ni mengi na ninamshukuru sana Mola kwa kile ambacho kwa mwaka mmoja.
Ndio.
Unajua unaanzisha kitu kipya, kwa lazima kama nilivyoeleza changamoto zipo, lakini mafanikio yapo.
Sasa ndio.
Nimefanya session coaching, nimetengeneza biashara, lakini pia kufahamika. Mimi ambacho nimeona mafanikio makubwa ni jinsi ambavyo hii biashara imeniweka sehemu ambapo sasa ninaonekana na watu wanaona umuhimu wangu na wanaanza kwamba bwana njoo tufanye kazi pamoja au kuniteua.
Ndio.
Kwa mfano, fanikio kubwa ni hii ya kuna hii advisory committee hii ya wanawake waliokeketwa, walioathiriwa na kukeketwa. Kumbe hii bwana inakuja mpaka Marekani. Mi sikujua, nijua tu Wakuria huko wapi huko kwetu.
No, hili ni suala ambalo ni suala la kukeketwa wanawake ni suala la kimataifa na ni sheria ambazo zinamlinda mwanamke.
Yes, nimeshangaa.
Na kama umeweza kutumia fursa hiyo kama wewe ni life coach kuwafahamisha wanawake kwamba hizi ni haki zenu, nafikiri ni mmoja katika mafanikio. Labda umepitia katika mambo kama haya pengine.
Mafanikio ni kwamba mimi nimeteuliwa kuwa mmojawapo wa advisory committee member kwa sababu sheria imepitishwa hapa Washington State, ya hapa jimbo la Washington, sheria ya kukataa na kupinga ukeketwaji wa wanawake.
Ndio, sasa. Sasa.
Kwa hiyo sasa ile inafanyikaje? Kuna wale ambao wanaenda kuitekeleza ile sheria, ambao sasa ile ni kamati ya utekelezaji wa ile sheria. Mimi kama life coach ni mmoja wapo na niko peke yangu.
Yeah.
Kwa nini mataifa yote yale wengi wao ni wakimbizi? Kwa hiyo kumbe waliotoka kule wakaja na tamaduni zao hapa, na hata wengine wamezaliwa hapa hapa, lakini wakakeketewa hapa hapa.
Sasa. Sasa.
Wametoka wapi wakeketaji? Kwa sasa mimi kama life coach ni kuwasaidia kwamba nyie sio survivor tu, mnaweza mkathrive. Wamekata pati ya mwili wenu, lakini akili yenu haijakatika. Kwa hiyo unaweza bado ukafanikiwa hata kama uliathirika.
Sasa.
Kama ambavyo nikwambia, life coach hatuendi kule nyuma, ilikuwaje? Kwa sisi ni kuwa empower na kuwapa ujasiri kwamba sasa tunaweza kufanikiwa hata katika haya mambo yalitokea, lakini wewe kama binadamu mwanamke bado una utu wako, bado na akili yako, na tuko hapa kwa ajili ya kukusapoti wewe ili uweze kufikia ndoto zako.
Sasa. Sasa.
Hayo ni mafanikio mojawapo. Mafanikio mengine makubwa ni watu sasa wameanza kusema, kumbe hii swala ni la muhimu, kumbe hii Unique Journey Life Coach kampuni niliyoanzisha inaweza kuwakusanyisha wamama pamoja, Au wababa.
Ndio.
Kwa mfano mwaka huu nimeamua kufanya hii Women Arising Conference wiki ijayo.
Tunashukuru sana kusikia hilo kwamba
Umeona, hiyo ni mafanikio makubwa tu.
mafanikio makubwa sana.
Tumelenga watu 100 na sasa tunaelekea kwenye hiyo namba, unaona. Alafu sasa inaleta watu wa namna gani? Sio Waafrika peke yake.
Sasa
Ndio hiyo unasikia kuna hawa wazaliwa wa hapa, kuna wakimbizi, kuna kwa hiyo hiyo ni mojawapo mafanikio, lakini pia baada ya hapa tuna mpango wa kuwa na event nyingine inahusu Legacy Builders ambao hata wababa wote tutawahitaji, kwa sababu katika kutengeneza, sijajua legacy tunasemaje kwa Kiswahili, lakini kwa kuna kitu kimezaliwa katika hiyo biashara niliyoanzisha, kitu ambacho nashukuru sana.
yeah. Sasa twende. Kwa hivyo ukitizama moja kwa moja kwamba nikichukulia kutokana na maelezo yako ya awali na sasa hivi najua kwamba wanawake ndio waathirika zaidi katika eneo hili kuliko wanaume.
Yeah.
Na je, kwa nini wanawake zaidi kuliko wanaume ambao wanaathirika katika eneo hili?
Eneo lipi?
Katika eneo la matatizo ya kisaikolojia ambayo yanawakuta. Kuchukulia kesi yako wewe ambayo imekukuta, labda nitarudi nyuma tu kidogo, jinsi ulivyoondoka nyumbani Tanzania, vipi mumeo alivyoweza kuchukua watoto na kuweza kwenda nao Tanzania, na vipi ulipoweza kufight na hata kuweza watoto kurudi tena hapa kuungana na wewe pamoja.
Si unajua wanawake
Kwa hivyo unahisi kwamba kwa upande mmoja kwamba eneo hili akina baba wanaweza kuwa wasiingie sana katika eneo hili zaidi ya akina mama. Unaweza kusema hilo kwamba ni
Ya kuna kitu tunaita domestic violence, kwa Kiswahili tunasema unyanyasaji wa jinsia.
unyanyasaji wa kijinsia ambao unatendeka katika maisha ya familia
Ni pande zote mbili, lakini waathirika wakubwa ni jinsia ya kike.
ya kike.
Kwa nini?
Yeah.
Sisi tunazaa watoto, tuna watoto.
Sasa
Sisemi wanaume hawazai, si wote tunashirikiana kupata watoto, lakini nani anakaa na mtoto tumboni?
ndio sasa.
Mwanamke.
Yeah, sasa.
Nani ambaye ananyonyesha mtoto? Ni mwanamke. Wanawake tumepewa majukumu makubwa. Sasa unakuta kupitia yale yale majukumu, hao wanaume hao ambao hawana placenta wanaanza
Sasa.
kutusumbua huku. Kwa unakuta kwa kweli waathirika wakubwa wa unyanyasaji wa kijinsia. Kakaangu, unaweza ukaamini, unaweza mtu usipigwe, lakini ukapigwa kisaikolojia kwamba wewe nini, wewe nikikuacha huna lolote.
Sasa.
Hiyo ni kucheza na saikolojia ya mwanamke, na ndio maana sisi tunakuja kama wanawake kwamba hey, hata kikwambia jitambue kwamba wewe ni nani.
Sasa.
Sisemi kwamba tunarudi Beijing, wanaume tunawaheshimu sana, mna haki, mna heshima yenu kama Mwenyezi Mungu alivyosema, lakini sasa hiyo Mwenyezi Mungu aliyowapa wanaume wanatumia vibaya, unaona kwamba sasa, kwa mfano kama mimi tuone
Labda hapo hapo tu unavyochukulia point kwamba wanaume wanaichukulia vibaya. Katika life coaching yako una training vipi wanaume katika eneo kama hili?
umegusa penyewe. Na sasa nina mpango kwamba kwa kweli hata nilivyokuwa naandaa hili swala la Women Arising, kuna wanaume walisema mbona mnatuacha eh? Kwa nini
Sasa nafikiri nimekuja hapo kwa makusudi ili kutokana na kwamba umekwenda katika eneo kwamba wanaume, lakini vile vile ukiangalia coaching ya life coach kama itamlenga mwanamke tu peke yake kutokana na hali yake ilivyo, itakuwa haileti mantiki kwa mwanamme kuweza kubadilika mwanamme.
Yeah.
Sasa life coach vile vile, je, wewe unahisi life coach ya kwa mwanamme ni ngumu zaidi au life coach kwa mwanamke ni ngumu zaidi au ni rahisi zaidi katika pande hizi mbili
Inafuatana na akili ya mtu, kwa sababu kuna wanaume wengine ni waelewa na kuna wanawake wengine ni waelewa na wengine sio waelewa. Lakini mimi ninachosema, kwa mfano coaching, huduma za coaching ninazofanya sio wanawake peke yake, na ninavyoona kuna umuhimu sana. Kwa mfano kuna kitengo cha nurturing growth ya vijana
ambacho kiko hapa Marekani?
kiko iko chini ya huduma zangu mimi za Unique, umeona eh?
Yeah, ndio.
Kwa hiyo nimegundua kwamba hawa baba pia wanahitaji coaching. Kama mwanaume unatumia nguvu kumdidimiza mwanamke, wewe ni dhaifu.
Sasa
Yaani wewe kama unatumia manguvu ili uweze kumuumiza mwanamke, wewe mwenyewe ni dhaifu, kwa sababu mwanaume rijali ambaye anajitambua atampenda mke wake na ataheshimu jinsia ya kike, kwa sababu wote tumeumbwa na Mwenyezi Mungu na sisi tuko very special.
Sasa
Ukae na mtoto tumboni miezi 9, ulete na awe rais, sio jambo dogo.
sasa sasa tutarudi kidogo kuhusu Jamii yetu hapa ambayo ni Watanzania ambao wanakusikiliza siku ya leo hapa, na wengi wanapenda kujua wewe ni nani katika kazi hizi.
Ndio.
Unawaeleza vipi Watanzania ambao wako hapa Washington State kazi zako wanazozifanya, au Watanzania kwa ujumla ambao wako nchini Marekani watataka kujua kwamba Violet anafanya kazi hizi. Je, kwa kiwango gani amewafikia Watanzania? Kwa sababu ameanza na mataifa mengine mengi tu, lakini je, Watanzania wana nafasi gani kwako ili waweze kujua kwamba wewe una nafasi kwao?
Asante sana kaka Amini, na Watanzania ni wenzangu, na ninapenda sana hii huduma ingeenda kwa Watanzania wengi, ila ninachukua hii nafasi kuleta kachangamoto kidogo kwamba sijajua ni nini, lakini pia silaumu kwa lolote, kwa sababu mimi ndo naanza kujibrand, naanza kujiweka wazi na watu wajue Violet Mwandenga nipo, mimi ni author, naandika vitabu, mimi ninaongea, mimi ninaitwa sehemu mbalimbali kutoa nasaha, kuongea ni nini, yayo maspeech, hotuba. Nipo kwa ajili ya Watanzania, nipo kwa mataifa yote. Kwa hiyo chochote ambacho wanapitia kwa hizo huduma zangu mimi nitakupa kwamba hizo ladha napitiaje, kwamba hiyo unique, kwamba you ni unstoppable determination kwa ajili ya wafanyabiashara na wale ambao wako na idea. Utatoaje idea tu? Unaona, idea yako tu uweke kwenye biashara. Na habari ya N, unique N ni nurturing growth kwa ajili ya vijana wetu. Wengi hapa ni wahamiaji, umeona, tumekuja tunazaa, tuna watoto, tunaleaje watoto wetu wasiishie jela, wasiishie kwenye drugs? Tunafanyaje kuwalinda watoto wetu? Mimi ndo nimekuja na kitu kwamba tuwalee kimaadili, yaani kule tena sio maadili kawaida.
Sasa
Kumbuka mimi kabla sijaja Marekani nilikuwa ninafanya kwenye taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini Tanzania, ofisi ya Rais, kwa miaka 13.
nchini Tanzania. Sasa
Kwa hiyo mimi nilikuwa napigania sana swala la uadilifu.
yeah.
Fanya jambo ambalo liko sawa, hakuna ingawa hakuna, hata kama hakuna mtu anakuona. Kwa hiyo vijana wetu, mimi niko na vijana watatu hapa, naongea nao asubuhi, jioni, mchana, jioni. Vijana wetu tumekuja, hawa ndo watabeba legacy yetu.
Sawa sawa sawa
Unaona, hiyo ni vijana. Akina mama, individual empowerment. Mimi ndo niko na nahusika na wamama wa aina nne.
sawa sawa
Wale wamama tu ambao wanapitia shida, wale ambao ni survivor wamepitia kwenye mambo ya unyanyasaji wa kijinsia, wamama ambao mna watoto, wale ambao wa akili labda
sasa sasa unaita akili, labda tunaweza kusema kwamba akili taharia.
wenye watoto ambao wana kuna kitu fulani wanasema special children, ya tuseme hivyo, wenye wenye mahitaji maalum.
Yes, special children, mahitaji maalum, yes, ambapo sasa hivi kuna wizara maalum inashughulika masuala.
Sasa mama wa hivyo pia tunamhudumia kwa sababu saikolojia inasumbua.
Yeah. Sasa
Kwa hiyo hivyo pia Q ninahusiana na nani, mashirika yasiyo ya kiserikali, non profit. Unaona hiyo non profit kwa nahusika zile zinazohusiana na wahamiaji na nini na nini, lakini bado wale wanaopitia hali ngumu, unleash your potential.
sasa
Wewe kaka ni mzima hivi, mara unashangaa daktari anakuambia wewe uko stage 4 ya kansa. Yaani unapopitia mambo magumu, angalau una mtu wa kuongea naye. Nina huduma hiyo. Alafu endless possibility ni kwa ajili ya mambo ya imani.
sasa na zote hizo pia ya mambo ya imani, ambayo mambo ya imani yatakwenda kwenye dini na pamoja na
Yeah. Kwa sababu kakangu, sio kila kitu ni positive mindset, sijui ni nini. Kuna Mungu ambaye ana final say ya kila jambo.
sasa. Tunashukuru sana. Katika kumalizia mahojiano yetu ya leo, una ujumbe gani muhimu kama we ni life coach ambao unataka kutuletea hususan kwa jamii ya watu wa wahamiaji ambao bado hawakujui, wanataka kukujua zaidi na huduma zako, na kwa upande mwingine katika kumalizia vile vile unataka kuambia nini Watanzania wenzako kuhusu kazi yako hii ambayo unaifanya sasa hapa ughaibuni, na ambao watakuwa na kusikiliza hapa, ambao wako hapa Marekani, hapa jimbo letu, na wale ambao wako nyumbani nchini Tanzania, kwa sababu tunataka kuona kwamba kazi zako zinavuka zaidi ya mipaka ya taifa la Marekani, hususan kule ulipotoka nyumbani Tanzania. Una ujumbe gani wa mwisho ambao unataka kutuambia kwa watazamaji wote ambao wanakusikiliza na wananchi wa Tanzania na jamii nyingine ya nchi nyingine ambazo zitakuwa zinazungumza lugha ya Kiswahili?
Sawa. Ya wengine wako Ulaya, wengine wako wapi?
Kwa wote wale ambao watakuwa wanakusikiliza wanataka kusikia Unatuambia nini katika
Ujumbe wangu mkubwa ya, nashukuru.
kumalizia mahojiano haya? Tunafurahi sana kusikia.
Ujumbe wangu mkubwa kutoka kwangu mimi life coach ni kukuhamasisha kwamba wewe ni mtu wa muhimu. Na unajua duniani ukizunguka, wewe ni mtu mmoja tu.
Sasa.
Kwa hiyo ulizaliwa ukiwa na full package ya kitu fulani ambacho unatakiwa kukifanya duniani. Asili ya sisi wanadamu ni kuwaza tu vitu ambavyo hakukatisha tamaa, kurudi nyuma. Mimi nipo kukutia moyo kwenye changamoto yoyote unayopitia katika maisha, iwe ni kazini, iwe ni familia, iwe ni ndoa, iwe malezi ya watoto, iwe ni career, iwe ni chochote, kwamba ujitambue tu kwamba wewe ni mtu wa muhimu sana, very unique, wa kipekee, na nchi inakutegemea.
Sasa.
Unaweza usiseme nchi, familia, we mwenyewe ni wa muhimu, na wengine wanapitia msongo wa mawazo, wanawaza mpaka kujiua. Jamani, tujue kwamba maisha ni mara hii mara moja. Ukicheza na maisha yameenda, huwezi kurudisha tena. Lakini tufanye kila siku kwamba hii siku ni siku ya pekee, na ufanye kitu fulani kwa ajili ya kuleta mabadiliko fulani chanya.
Yeah, kuliko chanya katika jamii.
Yeah. Kwa hiyo kokote uliko, uwe baba, uwe nani, uwe podcaster kama wewe, kokote ujue kwamba chochote unachokifanya ni cha muhimu.
Ndio. Sasa
Hivyo do it well.
asante. Nakushukuru sana Madam Violeta Mwandenga kwa kuweza kuungana nasi siku ya leo katika mahojiano haya ya maalumu, na ukweli ni kwamba mengi ambayo wameyazungumza yana faida kubwa katika jamii yetu hapa ughaibuni kwa mataifa tofauti. Na kushukuru kuungana nami pamoja na timu yangu hapa Kidodi Podcast.
Asante.
Kwa siku ya leo tunafikia tamati ya kipindi chetu katika mahojiano haya maalumu na life coach wetu hapa Madam Violeta Mwandenga. Tunawakaribisha katika vipindi vingine vya Kidodi Podcast wakati wowote, na nakutakia kila la heri mtazamaji, na karibu sana katika vipindi vijavyo.